So leo baada ya kuangalia hii before you start something you should know, leo tunakwenda kwenye jambo lingine ambalo tunakwenda kuiangalia. Leo tutakwenda kuiangalia page nyingine. Sasa kama ilivyo kawaida, tutaanza na kipengele hiki ambacho kinaonyesha definitions. Hapa utaona kuna kitu kinaitwa qualified leaders. Sasa moja ya kitu ambacho unatakiwa ukielewe ni kwamba BF Suma kuna kitu kinaitwa qualified leaders. Je, qualified leader ni nani? Na kwa nini ni muhimu kujua kuhusu swala zima la qualified leader? Kwa hiyo kuna umuhimu wa kufahamu definition ya qualified leader kwa sababu hii ni kigezo ambacho ukishakuwa kiongozi ni lazima ujue kwamba kuna task unatakiwa uwe nayo, unatakiwa uwe qualified. Hasa qualified leader maana yake nini? Qualified leader ni status. It's a leader status of distributor katika level ya uongozi, ambayo level hii hufungua milango ya wewe kupata bonasi zingine nyingi. Bonasi hii huruhusu wewe kupata bonasi zingine nyingi. Kwa hiyo ni lazima ujue kwamba okay, kwa nini leader bonus? Kwa hiyo hapa nitakuonyesha kitu fulani ambacho nataka uelewe na uzingatie ili uweze kuelewa kwamba okay, kwa nini qualified ni muhimu. Kwa hiyo kigezo cha kuwa qualified ni kigezo muhimu sana ambacho kitakuonyesha kwa nini ni muhimu. Sasa hapa nitakufungulia kwenye hii ni application yangu ambayo mpaka sasa bonus yangu inasoma shilingi milioni 41. Mnakumbuka kwamba tulipokuwa tumeanza ilikuwa inasoma sijui ngapi, lakini sasa hivi inasoma milioni 41,455,137. So kuna kitu ukijaribu kukiangalia hapa, nataka uweke umakini sana. Jambo la kwanza, kuna hii bonus inaitwa OPB hii hapa, ambayo ni dola 37. Sasa hapa unapoambiwa kwamba itakupatia additional bonuses ukiwa qualified, kuna hizi bonus ambayo ni LDB, ambayo LDB maana yake ni Leaders Development Bonus hii hapa. Alafu kuna LSB ambayo ni Leaders Development Bonus, na kuna LGB ambayo hii hapa, ambayo total ndo inaleta hii hapa, ambayo jumla ndio inaleta kwenye hiyo T shillings. Sasa basi kwenye definition yetu inatuambia kwamba kuna hiyo ambayo inaleta additional bonus. Additional bonus inasema hivi: qualified leader is a status for any distributor at any rank of leader eligible to entitled additional leadership bonus. Kwa hiyo additional leaders bonus ndio ile LDB, LSB na LGB. Hizo ndizo additional. Sasa kigezo cha kwanza ili uweze kuzipata zile bonus lazima uwe qualified leader. Sasa namna gani unaweza ukawa qualified leader? Kuna namna mbili ya kuweza kuwa qualified leader. Namna ya kwanza, unaweza kuwa qualified leader kama utafanya jumla ya manunuzi yako yatakuwa na pointi 6,000. Utakuwa qualified leader kama jumla ya manunuzi yako ya kwanza unayoyafanya yatakuwa pointi 6,000. Utakuwa ni qualified leader. Hicho ni kigezo cha kwanza, lakini kama utakuwa unakuwa qualified leader at registration. Lakini kwa existed leader ni yule mtu ambaye amejiunga, ameenda star 2, star 3, ameenda katika zile hatua. Atakuwa qualified leader pale ambapo yeye atafanya pointi kuanzia 50 na kuendelea, na pia timu yake itafanya pointi 5,000. Huyu mtu ndipo atakuwa qualified. So unapokuwa kiongozi unapimwa, utakapofikia level ya uongozi kuna kazi ya ziada ambayo inatakiwa ifanyike, ambayo lazima ipimwe kwa pale unapokuwa qualified leader. Kwa hiyo qualified leader ndiyo maana yake, na hicho ndicho kigezo cha how to become qualified leader. Sijui kama kuna mtu atakuwa amenielewa. Kama hujanielewa niulize, maana yake ndo naondoka hivyo. Kama umenielewa weka alama hapo ili nijue kama nimeeleweka. Jamani, nimeeleweka hapo? Siwasikii, eh? Mtandao wangu sijui unasumbua, sijui ni wa kwenu. Hivi ni mimi peke yangu napata shida au mnanisikia vizuri? Nataka nijue, nisije nikawa naendelea hapa kumbe sisikiki.
Kuna
Nasikika eh?
Mimi nakusikia.
Ah, okay. Basi sawa. Jamani, wekeni hizo reaction. Kuna hizo reaction zipo hapo kwenye simu au kompyuta kama mnatumia, kwamba kama unakuwa unaelewa unaweka alama hapo, unakuwa unajua kabisa okay, huyu fulani kaelewa, fulani kaelewa, fulani kaelewa, huyu hajaelewa, inanirahisishia. Kwa hiyo ni vizuri sana, hiyo ni interaction nzuri ambayo mimi inanisaidia kuweza kujua. Okay. Sasa tunaendelea. Kuna kitu kinaitwa distributor benefit. Distributor benefit inasema active and qualified distributor are eligible entitled number of bonuses scheme targeted to increase wealth of distributor alongside with success of the company. BF Suma registered distributor is be able to purchase product at the price which at the discount of the retail price. Sasa kuna benefit unayoipata pale unapokuwa wewe ni distributor. Hii ni benefit ambayo ni exclusive kwa ajili yako. Nataka nikwambie hii ni advantage, usiruhusu mtu akunyang'anye. Yaani wewe kama distributor unapata advantage ya kupata 20% off discount kwenye zile bidhaa ambazo unakuwa umezinunua. Kwa hiyo bidhaa zote zinakuwa na 20% discount of retail price ambayo wewe unapoenda kuuza unauza kwa bei ya 20% ili upate faida. Kwa hiyo usije ukajidhulumu kwa kwenda kuuza bidhaa zako kwa bei ambayo wewe unatumia kununua. Hapo utakuwa hujajitendea haki na ni mwiko. Lazima ununue kwa bei ya chini, uuze bei ya juu, ndipo utengeneze faida. As business need everyone to have that one. Kwa hiyo hicho hapo ni kitu muhimu sana ambacho unatakiwa ukijue, na usiruhusu mtu yoyote akanyang'anya hiyo haki yako ya wewe kuwa distributor. Distributor price. Distributor price ni bei ambayo imesetiwa kwenye bidhaa zote za BF Suma, ambayo distributor aliyekuwa registered, mtu mwenye ID, ndio anaruhusiwa kununua kwa bei hiyo. Retail price, regular price BF Suma product for non customers. Kwa watu ambao hawajajiunga na kampuni wananunua kwa ile non price. So kwa wale ambao mna ile price list ambao niliwatumia price list, price list zenu ukiziangalia zinaonyesha bei ya distributor na bei ambayo sio ya distributor. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia bei ambayo ni ya distributor ni hiyo hapo. Kwa hiyo kwenye chart hapo ukiangalia utaona kabisa kuna vitu kadhaa hapa. Jambo la kwanza utakaoliona utaona hii hapa jina la bidhaa, utaona PV, alafu utaona bei ya mwanachama. Sasa hii bei inakuwa tayari ina discount.
Alafu bei ya mteja inakuwa ni kwa wale watu ambao hawako registered, ambao wewe unawauzia kwao, na wote bei zao ni hizi hapa. Kwa hiyo mtu yote anapokuuliza bidhaa fulani bei gani, wewe kimbia upande huu, angalia na mtajie bei iliyopo upande huu. Usitaje bei ambayo iko upande huu wa distributor, kwa sababu hiyo ndio benefit ambayo wewe unaipata. Kumbuka kwako wewe ulilipa hela kwa ajili ya kujiunga, kwa hiyo usiipoteze nafasi yako eti kwa sababu kuna mtu mwingine sijui amefanya nini. Hapana, hiyo ni nafasi yako. Alafu retail profit ni ile 20% ambayo wanauziwa wale nani customers, nani distributors. Kwa wewe ambaye ni distributor, then unatengeneza profit ambayo hiyo faida inakuwa ni kwa ajili yako. Kwa hiyo hapa inakuwa ndio faida. So mpaka hapo tumemaliza definitions. Sasa tunaingia kwenye kitu kimoja ambacho ni muhimu sana, ambacho hii tunaenda kuiangalia bonus ya kwanza. Bonus ya kwanza ambayo bonus hii ndio BF Suma distributors wanalipwa, na wewe wale ambao wote mmejiunga mlikuwa mmelipwa, wote mlikuwa mmefanya nini? Wote mlikuwa mmelipwa. Kwa mfano ukienda kwenye Touch BF Suma yako ukiangalia wale ambao mlijiunga na mkapata bonus, mfumo wa bonus kulipwa na kila kitu kilichofanyika kilikuwa calculated kuanzia hapa. Kwa hiyo ulipata everything from here, na hapa ndipo wewe ukawa umefanya nini? Ukawa umeweza kujiunga. So hapa tunaanza kwenye hiki kipengele cha kwanza ambacho kinasema hivi, a starting point of a bright future. A starting point of a bright, a starting point of a bright future. Hii inaitwa organization performance bonus, ambayo sasa kwenye system inaonyesha kitu kinaitwa OPB. OPB, yani kuonyeshe OPB. Yes, ambayo hapa utaiona inaonekana, ambayo ni hii hapa OPB inakuwa imeandikwa. Kwa hiyo hii ndio bonus ya kwanza inaitwa Organization Performance Bonus. Kwa hiyo tunakwenda kuiangalia hiyo Organization Performance Bonus, how does it operate na inawezaje na unatumiaje ili uweze kujua. Kwa hiyo hiyo ndio ya kwanza kabisa ambayo distributor wa BF Suma anaanza kulipwa hiyo Organization Performance Bonus. Inasema hivi, as a starting bonus of BF Suma sales and marketing plan. Sales and marketing plan. The organization performance bonus is the direct bonus scheme devised to compensate your contribution to the company by promoting the product and developing healthy distributor organization. Sasa hii ni bonus ambayo unalipwa, na sababu ya hii bonus wewe kulipwa ni kwa sababu unalipwa kwa sababu wana compensate mchango wako kwa kampuni kwa kuzipromote bidhaa. Kumbuka, biashara ya mtandao halipwi mtu maarufu ili aje atangaze hizi bidhaa, unalipwa wewe kwa kutangaza bidhaa. Kwa hiyo unapokwenda kumwambia mtu kushare kuhusu hizi bidhaa na kumfanya anunue hizi bidhaa ili atumie zimsaidie, wewe una promote bidhaa za kampuni. Lakini jambo la pili, and developing healthy distributor organization. Sasa kumbuka tulijifunza juzi kuhusu organization. Tunaposema healthy distributor organization, mpaka sasa kwenye timu yetu yote ni mtu mmoja tu ndiyo mwenye healthy distributor organization ambao ni Mauricia, kwa sababu yeye ile phase 1 achiever Ameshaipata kwa sababu amesha recruit na ameshaunganisha watu katika zile pande zote. Wale watu watatu wa kwanza ambao tulizungumza kwamba ni muhimu mtu aweze kuwaweka wale watu watatu, yeye ameshawaweka hao watu watatu. Kwa hiyo yeye ndiye mwenye distributor organization ambaye ni healthy. Nyinyi wengine mna moja moja, hivyo basi inawafanya ya kwenu inakuwa ni unhealthy. Then amesema hivi, by maintaining active status at your rank you are able to gain OPB which you entitled evaluating respectively performance at your rank. You will be able to gain OPP which you be entitled evaluating the respective performance. The company will pay your bonuses based on your PPV and your downline's PPV. Sasa hapa kampuni sasa inakwenda kukulipa kulingana na kazi uliyoifanya, PPV zako pamoja na PPV za watu wako. Sasa hapa tunaanza ili tuweze kuelewana vizuri. Ukiangalia, sijui mna vitabu vyenu, maanake hiki kinachokifungua kipo kwenye peji namba 112. Mna vitabu vyenu hapa? Halo?
Mimi ninacho.
Okay. Kwa hiyo kama una okay, sawa.
Mi nacho.
Kama unacho kitabu ukifuatilia hapo utagundua hicho kinachoonekana kwenye screen ndicho ambacho kipo kwenye kitabu. Sasa hapa wameandika vigezo. Kuna vigezo vya aina tofauti tofauti. Kigezo cha kwanza kimeandikwa rank, alafu hapa kuna condition, alafu hapa kuna PPV. Hizi zote ni active status requirement. Alafu hapa kuna OPB in percentage. So hapa ameweka one star. One star ni nani? Ni mtu aliyejiunga tu kwenye system, hajafanya chochote. Huyu mtu hatalipwa chochote. Hii kitu sisi kwetu kwenye timu yetu haipo, kwa sababu mtu anapojiunga sisi kwa 150,000 anakuwa ameshanunua zile bidhaa za awali ambazo zinamfanya aende moja kwa moja kuwa star 2. Kwa hiyo hawi tu kwamba tu amejiunga, hapana, ila anakuwa yuko star 2 moja kwa moja. Kwa hiyo sasa hapa unakuwaje 2 star? Unakuwa 2 star pale ambapo kuna CGV kati ya 0 mpaka 20 na wewe umefanya PPV kuanzia 20, hapo utalipwa 5% ya zile PPV ulizo nazo. Kwa hiyo hapa wewe kwa mfano ukiwa uko star 2 alafu ukafanya pointi 19, it means hata iweje hapa hutolipwa, kwa sababu active requirement zinakuhitaji ufanye ndipo uweze kupata payment. Haya, kwa mtu aliye star 3 ni mtu ambaye mlundikano wa pointi zake tokea alipo join ni 300. Anatakiwa afanye pointi kuanzia 20 na kuendelea, na hapo atalipwa kwa 9%. Star 4 ni mtu ambaye ana mlundikano wa pointi 1000 kuanzia alipojiunga na amefanya pointi 30 yeye mwenyewe, atalipwa kwa 13%. Huyu ni 4 star. 5 star ni mtu ambaye amefanya pointi 5000, yeye anatakiwa afanye pointi 40 na atalipwa kwa 17%. 6 star ni mtu ambaye amefanya pointi mlundikano yeye na timu yake pointi 8000, yeye amefanya pointi 50, atalipwa kwa 22%. Halafu leader sasa ambaye ni kiongozi ni yule aliyefanya mlundikano wa pointi 2000, 12,000 na yeye anatakiwa afanye pointi 50, atalipwa kwa 28%. So from hapo na kuendelea, wengine wote watalipwa kwa 28%, lakini requirement zao zinawataka wafanye pointi 100 kwa mtu wa star 8 mpaka star 11.
Ila mtu wa star 12 anatakiwa afanye pointi 300 ili aweze kuwa active. Mpaka hapo ndugu zangu, mmenielewa? Hello,
Mm, yeah, nakuelewa, nakuelewa.
nanielewa eh?
Tuko pamoja, Doctor, tuko pamoja.
Ndio, ndio.
Okay, sawa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo vitu vinakuwa vinakwenda. Kwa hiyo hapa utaelewa sasa kwa nini wewe uko star 2, uko 3 star. Ukienda kwenye application, application inakwambia nini ufanye ili uende ranki fulani. Kila mmoja kwenye application yake kuna kitu pale kinaonyesha nini ufanye ili uende level zingine. Kwa hiyo kwa mtu ambaye yuko star 2 inamwambia remaining ziko ngapi, unatakiwa ufanye nini ili upate kitu gani. Kwa hiyo itakwambia PPV remaining na itakwambia CGV remaining. Zikifika zile CGV unahama rank, unakwenda rank nyingine, maana yake na benefit pia na zenyewe zinafanya nini? Zinabadilika. Sasa hapa chini kuna mwongozo ambao umetolewa, inasema hivi: you must fulfill the common condition of the minimum requirement of your rank to remain active in the value month. Once both condition and the PPV requirement fulfilled, you will be entitled OPB generated from your PPV and your downlines PPV. Kwamba hizi condition na PPV zikiwa zimekaa sawa ndizo zitakazoamua ulipwe hapa au ulipwe hapa au ulipwe hapa. Hizo ndizo zitakazoamua nini na utalipiwa wapi. Kwa hivi ndivyo ambavyo hii kitu inakuwa inakwenda. Kwa hiyo hapa tumeshaelewa namna gani unakuwa katika hizo ranks. Naomba niulize maswali kama nimeeleweka. Joy, unawezaje kuwa star 5? 5 star. Fungua microphone yako. Joy. Haya, mwingine, naomba mtu hata afungue microphone anijibu hapo. Unawezaje kuwa star 5? Dominic.
Well, mimi okay.
Hello?
Ehe, tunakusikia.
Mimi nilivyoelewa, ili niweze kuwa star 5 inabidi kwanza ni qualify kuwa na CGV 5,000 kutoka kwa timu yangu na mimi mwenyewe niweze kucontribute PPV 40 katika huo mwezi unaweza kufika star 5, ndo ndakuwa qualified kwa star 5.
Okay, sawa. Mwingine?
Well, yani kutoka kuwa star 5, kigezo cha kuwa star 5, si ndio?
Mm. Eh, ndio.
Maanake kama ni kigezo cha kuwa star 5 lazima uwe ufanye qualifications za kutoka kwenye star 4. Kwa hiyo kama utakuwa unataka kuwa star 5, maana yake CGV zako za group ziwe 1,000, alafu za kwako binafsi ziwe 30, ndo utahama kwenda star 5.
Okay, sawa. Mm, nataka nipime uelewa. Mauricia, naomba uniambie nini maana ya CGV?
CGV hiyo ni nani ya group, inapimwa kwa group, cumulative personal volume.
Mhm. Cumulative?
Ah, group volume, sorry, nimechanganya na nani CPV.
Ah, okay.
Eh.
So CGV maana yake ni pointi zako, ni mlundikano wa pointi zako tokea siku ulipojiunga, tokea siku ulipojiunga. Kwa hiyo CGV zinajumlishwa miezi yote ulio kwenye biashara, yaani ulikuwa mwezi uliopita, jumlisha mwezi huu, zinaendelea kufanya nini? Kujumlishwa. Hizo ndo zinaitwa CGV. Kwa hiyo wanachukua za kwako plus za timu yote unajumlisha. Mwezi wa kwanza wanajumlisha na mwezi wa pili wanajumlisha na mwezi wa tatu, zenyewe huwa zinaongezeka tu, huwa hazipungui.
Daktari, nimepata swali.
Ehe, niulize swali.
Sijui, sijajua kama nimechanganyikiwa na hii nanilii hapa au imekuwa vipi. Um, hizi cumulative,
Ndio nataka uchanganyikiwe ili ukinielekeza tuende vizuri. Ehe.
sawa, hii cumulative group volume ni zile PPV zangu zinapokuwa zinajumlishwa kila mwezi ndo tutapata CGV au ni za mimi pamoja na downliners wangu au ndo tunachangia hii kitu?
Mm. Ah, okay. Ni wewe pamoja na downlines wako. Ukishasikia neno group, ukishasikia neno group, group ni wewe na downliners wako.
Ah, okay.
Kwa hiyo kwenye group wewe usijitoe ukawachukua downliners wako peke yao.
Sawa.
Ah, ah, na wewe unakuwa included. Kwa hiyo CGV ni mlundikano wa watu kutoka wale watu wako wa kwanza, yani kutokea ulipo join wewe, zile pointi zako na timu yako za mwezi wa kwanza jumlisha na za mwezi wa pili jumlisha na za mwezi. Kwa hiyo kila mwezi unapoongezeka zenyewe huwa zinaongezeka kulingana na kazi ya mwezi husika. Ila kuna kitu kinaitwa GPV. GPV zenyewe ni group performance volume, ni za mwezi husika. Yaani mwezi uliopita GPV zako zinaweza zikawa zilikuwa 200, mwezi huu GPV zako zinaweza zikawa ziko 300, na tayari hapo ikaleta nini? Ikaleta utofauti.
Umenijibu, asante.
Mi naomba kuuliza,
Karibu.
ina maana hapo kama zipo mwezi uliopita zipo 200, mwezi huu zipo 300, zinajumlishwa ili uhame rank ama inakuwaje?
Rudia tena, unasema?
Yaani kama CGV za mwezi uliopita ni 300, za mwezi huu 200, ili uweze kuhama rank zinajumlishwa jumla, labda 300 jumlisha 500, 200 zinakuwa 500, au kila mwezi zinajitegemea?
Aha, mwezi uliopita zikiwa 200, mwezi huu zikiwa mwezi uliopita zikiwa 200, maana yake ulikuwa star 2. Kwa mfano mwezi huu ukafanya 200 zingine, jumla zitakuwa mia ngapi?
Mm.
400. Tayari kwenye kigezo hapa zinakuwa zimefanya nini? Zimehama kwa sababu zimefika 300. Kwa hiyo automatic unakuwa umeshahama level, umeenda level nyingine.
Mm.
Kitakachoangaliwa ni requirement ya PPV. Je, umefanya PPV? Ndo utahama. Kwa mfano wengi wenu hapa kwenye group nafikiri tayari zinasoma za kwenu, lakini changamoto inakuwa ni kwamba pale ambapo kama hujafanya point bado level yako inaonekana bado ni ile ile.
Okay.
Ya, nimeeleweka hapo. Samahani, ni nani wewe? Manake hujaandika jina hapo.
Jacqueline.
Andika jina hapo, naona imetokea iPhone tu.
Be?
Andika jina lako hapo kwenye name.
Okay.
Mm.
Jamani, kama mpaka hapo mmenielewa, nataka niende upande wa pili nikakuonyesha namna gani hesabu zinafanyika sasa kwa kufuata hicho ambacho kiko hapo. Nataka nikupe sasa mfano ili uweze kunielewa namna gani hesabu hizi zinakuwa zinafanyika. Sasa nitakupeni mfano ili tuweze kwenda sawa. Haya, naomba tuangalie mfano huu hapa. Haya, huu ni mfano. Eh. Kila mtu ameona hapo. Nahitaji mfungue microphone ili tuwe tunaelewana. Ila make sure kama unafungua microphone upo sehemu ambayo imetulia ili usituletee feedback ya kelele. Haya, kuna maswali ambayo nataka nijibiwe hapo kutokana na mfano wetu huo. Swali la kwanza ni PPV ni ngapi? Swali la pili hapo, je, GPV ni ngapi? Na swali la tatu CGV ni ngapi? Haya, naomba majibu. Nyosha mkono nikupe nafasi, au mimi mwenyewe nachagua. Haya, Naelijwa, PPV hapo ni ngapi? Huyu hapa mfano, huyu hapa tunampa jina, anaitwa Jackson. Ehe, naomba nitajie Jackson PPV zake ni ngapi?
GPV. GPV.
P P P P P P PPV PPV zake ni ngapi?
GPV si ndo pointi za Be? PPV
Eh,
ya Jackson mia tano.
mm, 500. Ehe, haya GPV.
Je, eh?
Ehe, umesema 500. PPV za Jackson ni ngapi?
Ya Jackson. Mwe jamani.
Haupo pamoja na mimi darasani, wewe, una mambo yako.
Ah.
Mm?
Si ndio?
Ehe, unasema
Nasema yapo ya Jackson ina maana PPV yake ni 100.
ni ngapi?
Hawa wa chini mia. Hawa wa chini sina maana ndo waliowaunga ni group ni GPV wao wa chini.
Mimi nimekuuliza nimekuuliza swali.
Au mimi ndo nimeelewa vibaya?
PPV za Jackson ni ngapi? No, tuliza kichwa. So, somo langu lililopita ulikuwepo darasani?
Hapana,
Video umeiangalia
ndio,
yote vizuri?
Nimeiangalia.
Haya, kwenye definition, hebu soma definition za PPV maana yake nini? Fungua kitabu, fungua kitabu chako hapo cha njano.
PPV, personal performance value, your total purchases value of BF Suma product generated during a BF Suma value month.
Ehe. Mm. Mhm. Sasa swali, PPV hapo ni ngapi?
PPV hapo ni mia. Eh, 400.
Ni 100. PPV ni ngapi?
400. PPV 400.
Mm. PPV ni 400. Soma tena definition.
Moja mbili. Total purchases value of BF Suma product generated during a BF Suma value month. Anisaidie mwingine.
Na mimi nataka wewe. Kwa nini mwingine akusaidie? PPV maana yake, soma tena PPV. Shida yangu hapa nataka kila mtu aelewe.
Personal performance value.
Ehe, haya.
Your total purchases value of BF Suma product generated during eh,
Haya, Jackson. Mm. Ehe. PPV ni ngapi?
generated during BF Suma value per month. Jackson si ndo huyo na PPV 100, si ndo huyo wa juu?
Eh. Kwa hiyo kwa hiyo PPV ngapi hapo?
Alafu hao wa chini 100.
Eh, ndo jibu hilo sasa ambalo nilikuwa nataka. Kwa nini hujiamini? Mimi nataka ujiamini.
Ah.
Haya, GPV ni ngapi?
GPV 300.
300. Eh, umepe.
Ndiyo, si ndo ni group performance value.
Ehe, sawa, ehe. Hiyo group performance volume ni 300.
Mm, yeah. The sum of your downline. Eh, hawa hapa chini si ndo downline wake hawa. Huyo ya PPV mia mia mia, lakini okay.
So, soma definition vizuri.
The sum of your PPV and your downline PPV include the PGV of all qualified downline leaders and above rank during a BF Suma value. Aha, hapo 100.
Mhm.
PGV. Umeniuliza PGV eh?
GPV.
GPV G, eh, PGV GPV. Aha. Kwa hiyo ina maana hizi inaunganishwa na ya kwake ile ya PPV, si ndio?
Mm.
Eh, si ndio hiyo au?
Haya, ngoja nihame kwako, ngoja niende kwa mtu mwingine. Dominic, usipanic, just relax. Lengo langu nataka na wa challenge ili nielewe uelewa. Sitaki nimalize tu, nataka uelewa ukae vizuri. Dominic.
Ah, mi nilivyoelewa
Mhm.
PPV amshajibu.
PPV ameshajibu.
PPV ya Jackson ni 100.
Mm.
GPV
Mm.
GPV ni hizo points za grupu zima kuanzia Kiongozi kuanzia leader mpaka na hawa downliners wake wanakuwa GPV 400.
Yes, GPV ni 400 kwa sababu kosa kubwa ambalo watu huwa wanalifanya, anamtoa huyu mtu wa kwanza, anafikiri GPV ni zile za chini, ila yeye yule muhusika mkuu anakuwa amemtoa. That was my point. Kwa hiyo understanding GPV, yani tunaposema GPV unaanzia ya kwako wewe kwenda kwa watu wako, hizo ndo nini? Ndizo GPV. Kuna haya mwingine, naomba nitajie nini maana hapo CGV ni ngapi? Muhammad. Muhammad. Haya, Muhammad hayupo. Muganda.
Well, CGV ni 400 pia.
CGV na yenyewe ni 400 kwa sababu ni mwezi wa ngapi? Wa kwanza. Tutakavyoenda mwezi wa pili, kumbuka kuna 400 hizi, usije ukasahau tutakapokuwa tunakwenda kwenye mfano wa Kuna mtu ameuliza?
Naam mkuu.
Okay.
Ah, niita nilikuwa napata tabu kidogo kufungua voice.
Ah, okay, sawa. Sasa tukishazijua hivi vitu tunakwenda kucalculate bonus. Sasa bonus tunapo calculate kuna kitu ambacho kinaitwa CGV. CGV ndio inayokuambia huyu Jackson analipwa kwa asilimia ngapi. Sasa mtu akiwa na CGV 400 analipwa kwa asilimia ngapi? TAMISEMI. TAMISEMI, sijui nafikiri ni Ali.
Ndiyo, ndo mimi hapa.
Ehe, haya Ali, mtu mwenye CGV 400 analipwa kwa asilimia ngapi?
Kwa asilimia 13.
Kwa asilimia kumi na ngapi? 13, correct.
Kumi na tatu.
Yes. Sasa hivyo ndo vitu muhimu ambavyo unatakiwa ufanye nini? Uvijue. Sasa unapoenda kujua analipo kwa asilimia, naam.
Daktari samahani. Sasa ukisema asilimia 13 na asilimia 13 inaanzia kuanzia star ya nne ambayo ni kuanzia CGV mia ngapi, 1,000. Maanake ukisema CGV 400 maanake inakuwa within bado star tatu ambayo bado itakuwa ni kuanzia CGV 300 na kuendelea mpaka 999 au na
Basi hilo ndo nilikuwa nalitafuta. Nachokitafuta ni kueleweka na nione kama kweli watu wanaelewa. CGV 400 zipo kwenye kundi gani?
Samahani, kweli hapo nilikosea, ipo kwenye star 3.
Exactly. Kwa mimi yes, asilimia ngapi?
Kwa hiyo itakuwa ni asilimia 9. Tisa.
Asilimia 9. Kwa hiyo hapo analipo kwa asilimia ngapi? 9. Ni muhimu sana kujua hivi vitu kwa sababu hivi ndio vinavyokuonyesha kwamba okay, kumbe hela zinapatikana vipi na kwa nini napata hichi kitu. Kwa hiyo tayari umeshajua unalipwa kwa asilimia 9. Sasa namna tunavyo calculate bonus. Bonus ili tujue unalipwa bonus shilingi ngapi ni sawasawa na kusema direct unajumlisha na indirect. Sawa eh? Ambapo ukija hapo bonus ambayo ni direct ni sawasawa na kusema direct, kwa sababu direct ndio kazi aliyofanya Jackson. Ni sawasawa na kusema Jackson amefanya PV ngapi? 100, unazidisha mara asilimia ngapi?
Asilimia 9. Then unajumlisha. Kumbuka hiyo ni direct. Direct ndio ya Jackson, sawa eh? Indirect maana yake huyu hapa, ngoja niwape majina hawa. Kwa mfano huyu hapa nimuite A, A, alafu huyu hapa nimuite B, alafu huyu hapa nimuite C. Sasa unapokwenda kuanza kuzijumlisha hapa, maana yake unajumlisha kuanzia A, B na C, ambapo A ni sawasawa na kusema A yeye analipwa kwa asilimia ngapi? Yeye kama yeye CGV zake ni ngapi? Kwa sababu kila mmoja yuko independent. Jamani, naombeni mnijibu, mmekaa kimya. Darasa linatakiwa liwe interactive, au mpaka niwe naita majina? Aya, Joy, naomba uniambie A CGV zake ni ngapi? Kwa sababu kumbuka CGV ndio kitu pekee kinachokutambulisha kujua. Joy, ni jamani, niko na watu darasani au niko peke yangu?
Tupo, tupo, tupo.
Ah, Joy, nimeita Joy. Joy, fungua microphone. Haya, napitia tena kusoma commitment zenu niyo najua. Maana nishaanza kuingia wasiwasi, naweza nikawa niko peke yangu hapa. Mauricia,
Be dokta.
ehe, A CGV zake ni ngapi?
100.
Ehe, CGV 100. Kwa hiyo A yeye analipwa kwa asilimia ngapi?
Analipo kwa asilimia 9.
Haya, sasa kumekucha. Rudi tena kusoma A CGV 100 analipwa kwa asilimia 9. Rudi tena kuangalia tena kitabu chako.
Eh, si hapa.
Mhm. Isome CGV 100.
Ah, ni 5%.
Unaona sasa? Sasa hivyo ndo tips ndogo ndogo ambazo lazima uwe nazo muhimu sana unapo calculate bonus. Tumeelewana ndugu zangu?
Sawa sawa.
Eh, ndio maana natamani nieleweke ili makosa yanapofanyika kama hapa tunayarekebisha kwa pamoja, tunakuwa tunafahamu. Haya, hapa analipwa kwa asilimia 5, sawa, mara pointi zake ambazo ni ngapi? 100. Huyo ni nani? Ni A. Unaenda kwa B. B na yeye ni ngapi? B ni ngapi?
Be the same.
Tano.
Na C naye ni the same. Sasa
Yeah.
hapo kilichopo ni hiki, hizo ndizo ambazo analipwa A. Sasa we Jackson anapata nini kwa A? Kwa hiyo lazima ichukuliwe asilimia 9 za Jackson, unatoa asilimia 5 za A, unapata asilimia ngapi? Unapata asilimia 4. Ile asilimia 4 ndo unazidisha mara ngapi? Mara 100. Ngapi? Mmenielewa hapo kwanza?
Hapo kwenye hesabu kuwa hatuko sawa bado.
Naam,
Tuache. Hapo kwenye hizo hesabu hapo umetuacha nyuma kidogo.
ndio maana nauliza ili nijue. Sasa sikilizeni, concept ni hii, sawa? Nichukue mfano, chukua mfano wewe Muhammad umeunganisha watu watatu kwenye biashara yako, sawa?
Ndio.
Mtu wa kwanza umemuunganisha Mauricia, yuko mkono wako wa kushoto. Mtu wa pili yupo katikati, Muganda. Mtu wa tatu yuko kulia kwako. Ni nani? Ni Naelijwa. Sasa katika hawa watu wako watatu ulionao, wewe umefanya pointi 100 na wao wamefanya pointi 100, ila wewe kwa sababu umefanya pointi 100 na una timu ya watu watatu chini yako wamefanya pointi 100 100, wanakufanya wale watu wako na wewe kuwa na CGV 400. Kwa sababu una CGV 400, kwenye calculation inasema mtu mwenye CGV 400 atalipwa kwa asilimia ngapi? Atalipwa kwa asilimia ngapi? Atalipwa kwa asilimia 9 kwa sababu yuko star 3. Lakini A yeye CGV zake ni 100 na CGV 100 ni chini ya 300. Kwa hiyo yeye atalipwa kwa asilimia ngapi? 5. Na B nani na huyu mwingine naye katikati naye analipwa kwa asilimia 5 na huyu mwingine analipwa kwa asilimia 5. Sasa wewe unalipwa kwa asilimia 9. Kwa hiyo utachukua asilimia zako 9, utatoa asilimia 5, kinachobakia ni cha kwako. Sijui kama hapo nimeeleweka.
Eh, nimekupata.
Umenipata eh? Kwa hiyo unachukua ile tofauti.
Eh.
Kwa hiyo ukishachukua tofauti hapa utakuja kugundua hapa ni sawasawa na 4 asilimia, yani hapa atalipwa 4. Kwa hiyo 4 hapa kwenye A plus 4 nyingine kwenye B plus 4 nyingine kwenye C, ambayo yote italeta 12. Tuko pamoja eh? Okay. Sasa hapa kwa sababu bonus ya huyu mtu itakuwa 9 kujumlisha 12, ambayo 9 kujumlisha 12 ni sawasawa na ngapi?
21.
Ni sawasawa na ngapi? Na 21. Kwa hiyo 21 hizi ni USD. Sasa BF Suma USD yetu sisi ni sawasawa na kusema 1 USD is equal to 2800 T shillings. So itakuwa 21 mara 2800 T shillings, ambayo itakuwa ni ngapi? Itakuwa shilingi 58,800. So hapa sasa huyu mtu bonasi yake itakuwa ni shilingi 58,800. Jamani, mpaka hapo mmenielewa? Nataka ni confirm ambao mpo darasani. Hebu weka alama ya kuelewa. Muganda, nashukuru wewe umenielewa.
Dokta,
Naam.
sasa hiyo 58,000 hiyo ni bonus ya Jackson au bonus ya A na B C?
Hiyo ni bonus ya Jackson peke yake. Tulikuwa tunapiga mahesabu ya bonus ya Jackson.
Ah, okay.
Tulikuwa hatupigi bonus ya mtu mwingine. Ila tukitaka tujue bonus ya A na yenyewe pia ni rahisi. Kwa sababu unajua A yuko star 2, 2 star na 2 star analipo kwa 5%. 5% mara 100 ni 5. Mara 2800 anapata 14,000.
Ah, okay, sawa.
Yes, kwa sababu huyu A hana timu chini, yuko peke yake.
Iko peke yake.
Yes.
Ah, sawa.
Okay. Kwa hiyo huu ulikuwa ni mfano wa kwanza. Assume huyu ulikuwa ni mwezi wa kwanza na mwezi umefanya nini? Umeisha. Tuko pamoja eh? Assume mwezi umefanya nini? Umeisha. Tunakwenda mwezi wa ngapi? Wa pili. Wa huyu huyu anaitwa nani? Jackson. Mwezi wa pili wa Jackson kukawa na mabadiliko. Mmeona huo mchoro? Haya, Jackson hapo juu, hapa ni A, hapa ni B, hapa ni C. Sasa tunachokuja kukichukua hapa ni kwamba Jackson amefanya 100, A amefanya 100, B amefanya 100, C amefanya 100 na watu wake chini wamefanya 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100. Sasa hiyo ndo kazi ambayo imefanyika kwa mwezi wa pili. Mwezi wa kwanza tulifanya, huu ni mwezi wa ngapi? Wa pili. Sasa hapa nahitaji kila mmoja aniandikie vitu vifuatavyo: GPPV, GPV na CGV za Jackson ni ngapi? Naomba kila mtu aandike kwenye message hapo. Kuna sehemu ya message hapo, andika GPV ni ngapi, PPV ni ngapi na CGV ni ngapi vya Jackson.
Kwa mwezi huo au pamoja na mwezi uliopita?
Kwa mwezi huu tunaangalia mwezi huu, lakini kumbuka kuna mwezi uliopita tu, kwa sababu tuko mwezi wa pili. Mhm. Mauricia, nimeshapata ya kwako.
iPhone hujaniandikia jina lako ni nani? Nimesema PPV, GPV na CGV. Nahitaji vyote.
Nne.
Mhm.
Hivi ni.
Seven.
Naendelea kusoma hapa. Naona bado hamjamaliza.
Mkuu umesema ni miezi miwili?
Nimesema zote kwa sababu tuko mwezi wa pili.
Ah, okay.
Tuko mwezi wa pili.
Ah.
Kuna mwezi wa kwanza umepita, tuko mwezi wa pili. Kwa hiyo hii ni ya mwezi wa pili. Nataka ndo niko naangalia hapa. Lengo langu mimi nachotaka nijue tu nimeeleweka au sijaeleweka ili nifundishe vizuri tuelewane. Usiogope kukosea, we just write it.
Yaani mkuu, swali kidogo, kila mwezi manake tumefanya hivyo mia mia, si ndio?
Kwa mwezi huu wa pili hizi ndo performance kwa sababu si mwezi wa kwanza ukishaisha kunakuja mwezi wa pili.
Eh.
Mwezi wa pili unafanyika. Unapofanyika mwezi wa pili maana yake ndo hiki kimefanyika mwezi wa pili. Ndo nataka sasa mahesabu ya hapo yamekaaje? Haya, ngoja niokoe muda. Kuna kitu naona sijaeleweka kwa sababu bado hakuna mtu ambaye amepatia. Nilikuwa natafuta at least awepo mmoja atakayepatia.
Hapo mkuu, hapo GPV manake ni miezi miwili hiyo, tokea ni pointi za kutokea ulipojiunga. Kwa hiyo ni miezi miwili manake ishavuka kwenye pointi inakuja.
Kasome, nataka nataka ujue kutofautisha. Ndo maana nilifundisha zile definition. GPV isome tena GPV maana yake nini?
Group performance.
Mm. Ni group performance, ni pointi zako na pointi za timu yako kwa mwezi husika.
Okay.
Okay, ngoja niwape overview ambayo unatakiwa uielewe ni hii. Huu ni mwezi wa pili wa biashara ambapo PPV za Jackson za mwezi huu ni 100, ambazo ni zile pale za kwake ambazo data hizo nimeziandika ni 100. GPV za Jackson ni ngapi? Unachukua maana yake 100 ya Jackson, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300. Kwa hiyo GPV za ni elfu moja na mia ngapi? 300. CGV ni ngapi?
CGV ni mlundikano. Kwa hiyo 1300 ongeza 400 za mwezi uliopita zinakuwa 1700. Hilo ndilo nililokuwa nalitafuta. Kwa hiyo wote mlikuwa hamjaandika.
Lakini mimi hapo nilikuwa sijaelewa kitu.
Ulikuwa
Kama muda ule niliuliza ukaniambia za mwezi yani hauhesabii mwezi uliopita, nilikuwa labda sijaelewa hivyo.
GPV, GPV za mwezi huu ni 1300, maanake zimechukua zile zilizofanyika za mwezi huu tu, lakini CGV ni mlundikano, tumejumlisha na za mwezi uliopita. Ndiyo maana ya cumulative.
Kwa hiyo ina maana hata mwezi mwingine zitakazopatikana tutajumlisha na elfu moja mia saba.
Tutajumlisha na hizi 1700.
Okay.
Nafikiri hapo mtakuwa mmenielewa. Kama umenielewa, weka alama nijue kama nimeeleweka.
Nimekuelewa.
Na nimeeleweka. Kwa hiyo hapa ndipo concept ilipokuwa imekaa. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakitafuta ni hii hapa, ndio hii concept niliyokuwa nafanya nini? Naitafuta. Sasa CGV 1700 za Jackson zinaonyesha Jackson analipwa kwa asilimia ngapi na yuko level gani?
Rudia swali.
Hmm?
Unasema rudia swali, samani, sijalisikia vizuri.
Nasema hivi, kwa CGV 1700, je, Jackson yuko level gani?
Mm. Star four.
Yuko star 4.
Yeah.
Safi. Analipwa kwa asilimia ngapi?
13.
13. Kwa hiyo hapa tutachukua, tunaenda kukalkulate bonus, kumbuka 13% times 100 za Jackson inakuwa ni sawasawa na dola 13 USD. Hiyo ilikuwa ni ya kwake ambayo ni direct. Tumeelewana eh? Haya, tunakwenda kwa A. A yuko star ngapi na analipwa kwa pasenti ngapi? Jamani, mmoja analipwa eh. A analipwa kwa asilimia ngapi?
9%.
Hmm?
9%.
9%, kwa sababu yuko star ngapi? Yuko star 3. Sasa hapo unachukua 13% unatoa 9% unapata 4%. Kwa hiyo Jackson kwa A atapata 4%, kwa B atapata 4% na kwa C atapata asilimia ngapi? Nne. Hivyo basi A ana GPV ngapi?
Samahani mkuu, naomba urudie hapo. Naona nani mtandao wangu ulizingua. Sikusikia.
Ah, okay.
Hapo kuanzia kwa A hapo.
Mm.
Yeah.
Kuanzia kwa A. A,
Ndio, ndio, ndio.
A ukijumlisha CGV zake, sawa eh? A ukijumlisha A CGV zake ni ngapi zinakuwa?
Ndio.
Inakuwa 100. Hii jumla yote inakuwa hapa mia ngapi? 400 jumlisha 100 ya mwezi uliopita inakuwa mia ngapi? 500. Tumeelewana?
Sawa. Sawa.
Kwa sababu inakuwa 500, kwa sababu inakuwa mia ngapi? 500. 500 ni level gani? 500 maana yake Star 3.
Ni star 3 steam.
Star 3 analipa kwa asilimia ngapi?
9%.
9%. Sasa wewe una Jackson analipa kwa asilimia ngapi?
13.
13. Yes. Sasa kwa sababu huyu analipa kwa asilimia 13, unachukua asilimia 13 za Jackson, unatoa asilimia ngapi? 9 za A. Kinachobaki ndicho Jackson anakichukua, kwa sababu A atachukua cha kwake ambacho ni asilimia ngapi? 9. Mpaka hapo nimeeleweka?
Sawa sawa.
Sawa eh?
Ndio, ndio.
Ehe. Sasa maana yake hiyo inakuwa 4% unazidisha mara kazi iliyofanyika kwa mwezi husika ni ngapi? 400. Tumeelewana? Ambayo hapo itakuwa ni sawasawa na 16 USD. Mpaka hapo tumeelewana?
Yep, tunaelewana kidogo.
Nataka tuelewane sana, sio kidogo. Jamani, is that clear to everyone? Kwa sababu lazima niwe nimejua. Sifundishi kumaliza, nataka nifundishe tuelewe.
Mm.
Hapa ndo pagumu. Tukishapaelewa hapa kwingine kote inakuwa ni rahisi, kwa sababu hii concept ndio muhimu kuielewa.
Mahesabu ndo magumu.
Hesabu sio ngumu. Ndio maana nataka tuelewane hapa.
Sabati,
Hesabu sio ngumu. Nataka concept uelewe hesabu hizi concept, wala sio hesabu ngumu, kwa sababu hizi ndio hela zako.
mathematics.
Na hapo ndo unatakiwa ujue. Ndo maana hapa nakufundisha ili uelewe kwa nini unajenga timu, kwa sababu gani unatakiwa uweke miguu mitatu na madhara yake ni yapi usipofanya hivyo. Tumeona ndugu zangu? Kwa hiyo sasa hii 16 ipo kwa A, kwa B na kwenyewe itakuwa ni kumi na ngapi? 16.
Kumi na sita
Kwa C na kwenyewe itakuwa ni kumi na ngapi?
16.
16. Kwa jumla itakuwa ni 40 na ngapi? 48 kwa indirect.
48.
Kwa hiyo itakuwa 48 indirect utajumlisha na 13 ambayo ni ile ambayo itakuletea sawa na ngapi? Na 61. 61 utazidisha mara 2800 ili upate in T shillings. Utapata 170,800. 170,800 kwa bonus ambayo Jackson atapata.
Ambayo
Mmenielewa hapo? Usijali, hujaelewa niambie hujaelewa.
Umeelewa.
Binafsi na changamoto ya mtandao, sijui naona kama kunakuwa na lugu inakata kwa sijambulia
Hujaambulia.
baada ya 16 USDS.
Aha. Nimesema hivi baada ya 16 USD, baada ya 16 USD maana yake hii 16 USD imetoka wapi? Maana yake ilikuwa ni A peke yake. Yaani Jackson anapata ngapi kwa A? Kwa sababu concept ni hii. Unapomleta mtu kwenye biashara, maana yake kuna kitu unategemea ukipata kutokana na kazi anayoifanya yeye, si ndivyo?
ndio.
Yani kweli.
Sasa kazi ambayo yule mtu anakuwa ameifanya, wewe inakunufaisha vipi? Ndicho tunachokiangalia hapa, na ndio tumeangalia Jackson ananufaika vipi na A. Kumbuka A alifanya biashara yake na timu yake, lakini huyu Jackson aliyemleta ananufaika vipi?
Sawa.
Umenielewa? Sasa A ananufaika, huyu Jackson ananufaika kwa A pale A anapokuwa level ya chini na yeye Jackson anakuwa level ya juu, Anapata pesa kwa tofauti kati ya level aliyopo yeye na level aliyopo huyu aliyepo chini yake. Kwa mfano, ikatokea Jackson analipwa kwa asilimia 9 na A naye analipwa kwa asilimia 9. Maana yake tisa toa tisa ni sawa sawa na ngapi? Sifuri. Hata kama palikuwa na kazi imefanyika hapo, hawatapata kitu, maana yake atapata sifuri.
Sawa.
Maana yake concept, usikubali mtu wako wa chini na wewe mkalingana level, mkawa level moja, kwa sababu wewe Jackson hapa yuko yeye, Jackson yuko yeye hapa. Kwa nini alingane na A? Maana yake anatakiwa yeye afanye kazi, kwa sababu yeye ana wengine ambao wako upande huu mwingine. Kwa hiyo obvious wanapeleka kwamba huyu A gharama inakuwa nani, yani huyu A ananufaika kwa sababu ana wengine zaidi, kwa hiyo anamzidi nguvu huyu A.
Sawa sawa.
Jamani, imeeleweka hiyo? Haya, kama mmenielewa hapa, nilikuwa nataka niwafundishe muweze kuelewa concept. Nataka mrudi tena msome zile definition mzielewe vizuri. Ili darasa ni endelevu, halitaisha leo kuelezana hizi, kwa sababu kuna vingine utaanza kuviona unapoanza kuvipractice, ila unapokuwa na concept inakurahisishia ili kuweza kuelewa kwamba okay, hiki hapa kimekaaje na hiki kinafanyika vipi. Nafikiri mtakuwa mmenielewa eh?
Sawa sawa.
Yes, kwa hiyo hii hapa kwenye kitabu amejaribu kuonyesha breakdown ambayo nafikiri ukiangalia tu kwa umakini unaweza ukaielewa, lakini inaweza ikawa iko complicated ukashindwa kuielewa, pia isikuchanganye. Jua tu concept ndio hiyo ambayo nilikuwa nafanya nini nakupatia. Kwa hiyo concept hiyo inakuthibitishia kwamba ukienda kuangalia kilichoandikwa kwenye system na hiki kinachokuwa kinaonekana huku ni kitu ambacho ni legit na kiko fair na kiko sawa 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 na vile ambavyo kilikuwa kipo tokea awali. Nafikiri mtakuwa mmenielewa.
Yeah. Nina changamoto na nimepata swali hapa.
Ehe, niulize.
Umesema kwamba inabidi uhakikishe downliners wako haulingani nao na kwa sababu ile itakuja kutolewa utapata sifuri.
Yes.
Maanake hiyo ina muaffect aliyeko juu peke yake.
Of course inamuaffect aliyepo juu, ila timu haimuaffect huwa chini.
Okay, kama nimeleta chini yangu kuna mwingine pia, alafu huyu wa katikati
Mhm. Mm.
wamelingana, mimi bado wa juu nitaendelea kufaidika wa juu kabisa kama nitakuwa pointi zangu nitakuwa nimefanya.
Ikitokea
Kwa mfano hapa unaona hapa kuna hii
ikitokea labda wa kushoto wa kushoto wewe na yeye mmelingana, wa katikati hamjalingana
mm, mm, mm,
na wa pembeni hamjalingana, yule ambaye mmelingana ndo huta benefit, huku kwingine uta benefit.
sawa.
Yes, nafikiri tumeelewana ndugu zanguni eh? Kama kuna mwingine ana changamoto sehemu aniulize. Somo letu la leo limeishia hapo.
Mm.